Hii ni Mtoro TV.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى سيدنا ونبينا Muhammadin صلى الله عليه وsallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kabla ya yote, ninashukuru viongozi wote ambao Allah amewatawalisha kuongoza huu msikiti mtukufu, wakadhalika walmashayikh alfudala ala rihabati sudurihim lidawatihim li maratan ukhra. Kadhalika niwashukuru mashekhe ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni nyoyo zilizofunguka zisizokuwa na mfundo, fi hina anna ba'd alqa'imina ala almasajid al-ukhra khasatan fi duwal al-bukhairat al-kubra. Wa yuthliju sadri aidan kathratu hadhihi al-kamerat almutawajida fi hadha almasjid allati tabuthu hadhihi ad-durusi ila kafati arjai al-ma'mura. Na nawashukuru makamerameni vijana wangu ambao mpo hapa kwa wingi na mnarusha moja kwa moja dunia nzima ili ipate faida kidogo toka kwa mwanafunzi mwenye elimu duni, mwanafunzi nisiyekuwa na elimu, lakini nimepewa meza ya mashehe ili nihadhiri angalau kwa kile nilichokichota toka kwa mashehe zangu. Makamerameni, kwa ukweli umeupoza moyo wangu, moyo ambao ulikuwa unatangatanga katika jangwa la Sahara kwa kiu. Uwepo wenu mmenipa maji ya kunywa. Allati tathbutu hadhihi durus, kitu ambacho kinaonyesha kwamba madarasa haya lazima kila siku muendelee nayo na msiache. Uwepo wa nyinyi makamerameni yu'ti darsan li ikhwanina anna timsaha yakunu ashadda quwwatan fil bahri minhu fil barri. Uwepo wenu hasa kwangu mimi ni moja katika dalili zinazoonyesha kwamba si mchezo kumchezea mamba anapokuwa kwenye mto au kwenye ziwa, huwa mkali zaidi tofauti na anapokuwa pwani au bara au nchi kavu. Waislamu, Imam aliponipigia simu aliniandikia WhatsApp baada ya kupiga simu sana maskini, ilikuwa saa 9 alfajiri juzi. Nikajiuliza, Imam halali? Na nikamjibu, akaniuliza nikamjibu mpaka saa 10 alfajiri. Nikamwambia Imam, yote tunayoyafanya hapa ni kuihudumia dini, lakini hivi ndugu zetu wanaochapa usingizi wanajua kama sisi hatulali? Tukakubaliana nizungumzie maudhu samehe Ili Allah akusamehe. Ibada ya kusamehe ni ibada nzito sana. Ibada ya kusamehe ni ibada nzito sana, pengine kuliko ibada zote, kwa sababu ni ibada ambayo inamruhusu yule anayesamehe yeye na Mola wake na kuipeleka zawadi kwa yule anayesamehewa. Fahadhihi alibada la yastati'uha illa al-khullas. Ibada hii ya kusamehe ni ngumu, ni nzito mno, hawezi akasamehe ila yule mwenye moyo msafi, mwenye akili zinazofikiria kesho kuna kufa na kesho kutwa kuna hisabu. Innaha dauhatu ridha, kusamehe ni kuwa na hazina ya ridha. Innaha alazama, kusamehe ni ukubwa na utukufu. Innaha aljanna, kusamehe ni pepo. Walakin la yaqdiru alaiha illa ulul azmi min ahli liman, lakini hawaithamini thawabu, hawazithamini thawabu za kusamehe ila watu wachache tu, wale Allah amekwisha wateua ni wateule wake miongoni mwa watu waaminio. Waislamu, anakujia mtu anakupiga kofi mbele ya watu, na jana amechukua pesa yako kwa nguvu anazoona kwamba anazimiliki, na juzi umepata habari ya kwamba anamnyemelea mkeo, kisha ukachukua maamuzi ya kumsamehe. Maamuzi hayo yanaweza yakampelekea Allah subhanahu wa ta'ala kukusamehe madhambi yako yote na kukuweka peponi. Anasema Mwenyezi Mungu, wa in ta'afu, katika surati Taghabun aya 14, na mkisamehe, wa in ta'afu, na mkisamehe, watasfahu, kisha mkayapuuza yale yote yaliyotokea, wataghfiru, na mkawaombea msamaha kwa Allah wale waliokukoseeni, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi mtampata Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Kusamehe. Ramadhani inakaribia, lakini aya ya kwanza wataanza kuzungumza mashehe, mwisho wa aya la'allakum tattaqun, mkifunga Ramadhani itakupelekeeni pengine Allah akawafanya muwe wacha Mungu. Lakini sikia aya inayozungumzia neno samehe na usamehewe, wa bilafwi yakunu abdan wa bilafwi yakunu alabda aqrabu litaqwa, na katika kusamehe kunampelekea mja kuwa pembezoni kabisa na uchamungu. Mja anakuwa karibu na uchamungu. Mwanadamu mambo matatu Ukiyafanya ujira wako anayojua ni Allah. Kwanza ni kusamehe, pili ni subira, tatu ni saumu. Wa intafu aqrabu littaqwa, kama niliweka huwa mtaifuta, mkisamehe mnakuwa karibu na uchamungu. Kwa nini huwezi ukasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma man dhalamani au shatamani au akhta fi haqqi fa in kana mayitan faghfir lahu warhamhu wa in kana hayyan famatti'uhu bisihatin jayyida. Mola wangu nakuomba, Mola wangu nakuomba, yule aliyenidhulumu akachukua haki yangu akanionea kwa sababu ana nguvu, kama amekwisha tangulia katika mikono yako ya haki, na kuomba ya Allah msamehe, na akiwa hai basi mpe afya njema na umpe maisha yaliyokuwa mazuri. Katika kitabu cha At-Tawdihu li Sharh al-Jami' Sahih anasema juzu la 15 ukurasa namba 586, qala Ibn al-Anbar, anasema Ibn al-Anbar ya kwamba bwana mmoja akiwa anapita pita, ametoka kwenye mikoa mingine, amepita pembezoni mwa nyumba ya Hasanul Basri rahimahullah. Na huyu Hasanul Basri aliwaona masahaba kwa macho yake na alidiriki khutba za Uthman ibn Affan akiwa mtoto mdogo miaka 14, anamuoa Uthman ibn Affan, naye alikuwa pembezoni mwa nyumba ya Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Al-Hasan al-Basri mama yake alikuwa ni kijakazi wa mama yetu Ummu Salama radiyallahu anha. Ummu Salama alikuwa akimtuma mama yake kwenda sokoni. Al-Hasan al-Basri analia, naye ni mtoto mdogo, anataka nyonyo ya mama, chuchu la mama ni tamu, hata kama mama ni panya. Analia. Mama yetu Ummu Salama anatoa titi lake, anamnyonyesha Al-Hasan al-Basri, anavuta maziwa maskini hayapati. Lakini tazama, hili titi la huyu mama mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallama liligusa kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ni baraka ngapi alizipata Hasan al-Basri? Mwili uliogusana na mwili wa Mtume tahara, kiumbe bora kukanyaga katika ardhi hii, anaugusa Mtume wa umma, na Hasan al-Basri naye ananyonya titi la mama yetu Ummu Salama. Huyu bwana anapita pembezoni mwa nyumba ya Hasan al-Basri, amekwisha kuwa shekhe, mtu mkubwa, alim, amesoma kwa mashehe wengi sana, amesoma kwa masahaba akiwemo Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Huyu bwana alipofika jirani ya nyumba akasikia sauti usiku usiku, wengine wamelala, lakini Al-Hasan al-Basri anasema Allahumma, Allahumma afu amman dhalamani, Mola wangu wasamehe wote walionidhulumu. Mola wangu wasamehe, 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 wasamehe. Akaendelea na neno hilo la kuombea waliomdhulumu, Waliomdhulumu, wanaomtukana, wanaomjadili kwa njia zisizokuwa za haki, mpaka adhana alfajiri ndiye aliacha. Anakwenda msikitini baada ya sala alfajiri, huyu bwana anamfuata, ya Aba Said, ewe baba Said. Al-Hasan al-Basri alikuwa na mtoto anaitwa Said. Inni sami'tuka al-bariha, mimi nimekusikia usiku wa jana, tad'u ala man dhalamaka, unawaombea waliokudhulumu. Nitakuelewaje wewe? Al-Hasan al-Basri akamtazama akasema, nilifanya hivyo kutokana na kauli yake Mwenyezi Mungu, faman afa wa aslaha faajruhu ala Allah, yule atakaye samehe na akapotezea yaliyopita, hakuna anayebeba ujira wake isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sifa ya kusamehe, wa min sifati llahi azza wa jalla annahu ghafurun karimun alim, katika sifa za Allah ni msamehevu mno. Allah ni karim, ni mpole. Falaqad afa an bani Israila baada ma abadu lijla, aliwasamehe Banu Israili walimuweka ng'ombe wakamwabudu, kosa kubwa la jinai. Waliita na watoto, wanawake, wazee, wanakuja na mbuzi na bata na kuku, wakaziweka pale na ng'ombe mkubwa, halafu wakamwabudu yule ng'ombe, wakasema huyu ndiye Mungu. Lakini Allah alifanya nini? Katika Suratul Baqara ya 52, thumma afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun, kisha nikawasamehe nikakusameheni baada ya kufanya ng'ombe ndiye Mungu ili mpate kunishukuru. Waislamu, nitoke kidogo nje ya mada na Alhabibi kipenzi Imamu, baada ya darasa sichapi bakora kwamba wewe tunakusomesha sura toka nje ya darasa kidogo umetoka leo. Baba mmoja alikwenda akakata mti mbuyu akauchonga mwenyewe sanamu kubwa sana, akalipiga polish, akalijengea kijumba, akaweka na mlango, akawambia familia yake na familia ndugu zake, sasa hivi nyumbani kwangu nina Mungu aisee, mnakuja basi tunaabudu. Naam, wakawa wanaabudu kisanamu, anakichonga mwenyewe, wanakiabudu. Na sivyo tu, akawa anamchukua bata, anachinjwa, anakaangwa vizuri, anarostiwa vizuri, ana sahani yake ameinunua ghali, chuzi mwingi sana, anaweka na chapati moja pembeni, anafungua mlango, anamwambia Mungu wangu, nimekuletea chakula, najua mchana hupendi kula. Mungu wangu, unashughulishwa na mambo ya watu, wako wanaokuomba riziki, wako wanaokuomba hela, wako wafungwa na kuomba wasamehewe, wako wanaomba wachumba, basi nimekuletea chakula. Asubuhi akiamka, anakwenda anakuta nyama zimeliwa zote, kumebaki mifupa na ule mchuzi umekuwa mwingi kama umewekwa maji. Anatoka Anaita watu, jamani njooni kidogo kidogo, awameweka baraka zake, wanachota kidogo, wanakunywa. Mtoto anapewa kijiko, mtoto ananyonya mpaka kijiko kadogo kadogo. Waislamu tatuya radhi, wanakunywa halafu wanakaa wanasifiana. Mke wangu alipika jana akarosti bata, lakini kwa utamu. Huyu mchuzi anayetushushia huyu Mungu wangu hapa mtamu kweli. Akaduma anafanya hivi. Siku moja akawa mke, leo tupate faida, tufungue dirisha kidogo, tumchungulie Mungu wetu anakulaje. Tena leo nimempelekea nyama na bakuli linajaa maziwa ya ngamia. Leo tutazame inakuwaje. Mlango alikuwa ameuacha wazi, na siku zote anauacha wazi. Anasema kunaweza kukawa na panya wanaomba maombi, mitego isiwakamate. Kunaweza kukawa na paka wanakuja kushtaki watu wao, wanawaacha majumbani bila kuachia chakula. Acha niache, sio sisi tu tunamuomba Mungu, na sisimizi. Wakatazama, walikuwa na vibinti vyao na wavulana wao, wanaona anakuja mbwa mkubwa, mbwa tena anakaa maeneo ya kutupia taka tu, ndio maskani ya huyo mbwa. Anakuja mbwa, anaingia, anazitafuna zile nyama zote na ile mifupa, anakwenda kwenye maziwa anakunywa yote, halafu anageuza mguu, analenga pale kwenye lile bakuli, anakojoa mkojo mwingi. Mke wangu, kumbe miezi tunakunywa ni mkojo wa mbwa. Akawafuata majirani, akaenda akafunga mlango na yule mbwa yuko mle ndani. Njooni, huyu si Mungu. Tulikuwa tunakunywa mkojo wa mbwa siku zote hizi, na hii kiki sanamu kilikuwa hakili, mbwa ndo alikuwa, ndio maana amenenepeana. Waislamu, hivi atadununa ma akbaru aiqin lilafwi? Je, mwajua ni kikwazo gani kikubwa kinachotufanya tusisameheane? Wama huwa alkunudu allati tuwajjihuna fi dhalika, na je, mwajua ni kikwazo kipi kinachotuongoza katika kuto kusameheana? Innahu i'tiqaduna anna al-afwa unwanun lidhafi walmadhalla, ni kule kuhisi hisia potofu ya kwamba ukimsamehe ndugu yako wewe ni dhaifu. Unaposamehe wewe si dhaifu, anayesamehe ndiye mwenye nguvu. Samehe usamehewe, samehe upate msamaha wa Allah, samehe kesho nawe akusamehe ndugu yako. Utaendeleaje kuweka kinyongo kwa mtu ambaye pengine amekwisha kufa, bado hujataka kumsamehe? Anakuja mtu mmoja kwenye majlis ya Mtume wa Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, kam a'fu anil khadimi, nitamsamehe mfanyakazi wangu mara ngapi kwa siku? Fasamata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuweka kaki. Akamwambia tena, akamwambia tena. Mtume akainua kichwa akamtazama, akamwambia sabuuna mara, kwa siku moja msamehe mfanyakazi mara 70. Unamsamehe mke wako mara ngapi? Unamsamehe mwanao mara ngapi?
Kina mama mnaonifuatilia, mnawasamehe waume zenu mara ngapi? Tabia ya mwanadamu ameumbwa kukosea. Mwanadamu ameumbwa kukosea. Tupo msikitini sasa hivi, wapo Waislamu wana sijida kubwa kama kitumbua kilichokosa mafuta, lakini wanakunywa kahawa. Nasi twazungumza na Allah humu ndani. Vipenzi, Mtume sallallahu alayhi wasallama alionyesha namna gani mtu anaweza akasamehe. Makuraishi wa Maka walimfukuza Mtume katika ardhi yake, bado anaipenda. Wakapora mali za masahaba, wakawanyanyasa masahaba, wakabaka, wakazuia wake zao wasiwafuate waume zao Madina. Lakini alipouteka mji wa Maka na kuwakamata wale watu waliomfanyia uadui, wote wamekaa chini, wako waliokuwa wanajikojolea, wengine wanaachia haja kubwa kwa uoga. Leo wakatwa vichwa, sie kwa yale tuliyoyafanya. Aliwaambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi mwadhani mimi nitafanya nini leo kwenu? Wakamwambia, wewe mwema leo, baba yako mwema, familia yako ni watu wema. Akasema, aqulu lakum kama qala Nabiyullahi Yusuf sallallahu alayhi wasallama, la tathriba alaykum alyawm, hakuna kulaumiana, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nimekuacheni, mko huru. Huu ndio mfano wa kuigwa. Usikubali kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa unafunga una ugomvi na ndugu yako na usimsamehe. Huu mwezi wa Shaaban amali zetu zapandishwa, Allah anazipokea za mwaka mzima, lakini faili la wale wanaogombana hawasameheani larudishwa hapa duniani mpaka wapatane. Waislamu, akhraja Ibnu Abi Hatimi wa Ibn Marduwayh wal Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman an al-Hasan qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha waqafa al-ibadu lil-hisab yunadi munadi liyaqum man ajruhu ala Allah falyadkhul aljanna. Atanadi kwenye kunadi siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, siku ambayo kitoto kichanga kitazaliwa na mvi, ananadi mwenye kunadi, naomba kwa idhini ya Mola wenu amenituma nikwambieni, wasimame wale wote ambao sasa milango iko wazi kuingia peponi. Kisha atanadi mara nyingine, wasimame wale wote ambao Allah amefungua milango waingie peponi. Qalu waman dha alladhi ajruhu ala Allah, ni akina nani ambao ujira wao uko kwa Mungu, wameingizwa peponi bila hisabu? Qala, watajibiwa alafuna ani nnas, ni wale ambao wanawasamehe ndugu zao pale wanapokoseana. Yambaghi lilmu'min an yakuna samaha, inambidi Muislamu uwe msamehevu, layinan, uwe mpole, rahiman, Uwe mpole layina, uwe mlalaini kwa wenzako. Haliman, uwe ni mwenye kuwahurumia ndugu zako ambao mnaishi nao. Waislamu, baba mmoja alitoka kazini anarudi nyumbani. Alipofika tu kapaki gari, kaanza kulia, mke wangu nakufa, mke wangu Allah, mke wangu, mke wangu nakufa, nakupenda mke wangu. Mume wangu kuna nini? Mke wangu mimi nikiwa kazini nimemwona babu na baba marehemu, wote marehemu, na bibi wote marehemu, wananiita njoo njoo njoo, na afu kichwa kikaanza kuniuma, au ninajua naondoka mie, naondoka mie, mke wangu naondoka. Mke kajitahidi kulibeba libaba, anashindwa, watu wanakuja wanamsaidia, naye mkono, yalla nakufa mimi, yalla nakufa mimi, naogopa ndugu zangu wasije wakamnyanyasa mke wangu. Kila akisema, yani kumsifu mke tu, mpaka chumbani. Ndio kuna ile shungi ya njano nilikuletea juzi, shungi ya njano wewe Yanga, basi nakuomba njoo nifunge kichwani. Kichwa kina mke wangu, kuna panado hapo? Zipo. Daktari ameandika tuna meza ngapi? Mbili. Nipe 10 zote tumboni. Kuna mme wangu mkono hauna nguvu, mke wangu sasa ninaanza kuona unaona Waarabu hapa, sika naona waona, nadhani wanakuja kutaka kunichukua mke wangu. Mke anamlisha mume chakula, mume kenda adabuni, anaswakishwa na mkewe, anaogeshwa na mkewe. Ya laiti tungeliwapata wake kama hao. Haya, kalala. Kila dakika 10 mke anashtuka, anamtazama Mungu, anakoroma. Akisikiliza hivi, safi, mwili umepoa. Kila dakika maskini mtoto wa hana raha, hana raha. Asubuhi, mume wangu, usiku nimeona kama kidogo homa imetulia, utaenda kazini. Mke wangu sasa hivi na mgongo na kiuno na paja, afraha meno mawili haya yanauma, dalili za kufa mke wangu. Sasa mume wangu nifanyeje? Bora nikupeleke, usinipeleke hizo hospitali hizi za Sogea twende, peleke hospitali kubwa, nipeleke Aga Khan, Regency pale. Lakini sasa mke wangu utanipeleka gari na mafuta ya kufika kule Aga Khan mbali. Chukua kadi mke wangu, nenda kule MBC City Drive kule mjini ndio kuzuri mke wangu, Unatoa pesa nyingi, toa pesa kabisa za kutosha, kukiwa msiba watu wale wachinjiwe ng'ombe na kadha wa kadha, gari itakufikisha kule. Mke akasema mimi na akiba kidogo, ngoja niende sheli niweke mafuta nende benki. Anakwenda wanaweka mafuta, anafungua kipochi, kadi haioni, ile pesa yake haioni. Akamwambia vijana, iwekeni gari pembeni, bodaboda njoo turudi nyumbani, niende nyumbani nikachukue kadi, nimesahau na pesa. Anarudi, mlango wa kuingia uani upo wazi, fungua mlango, nyumba kubwa, mlango upo wazi. Anaingia chumbani tu, anamkuta yule mume wake yuko juu ya mfanyakazi wao wa kike. Tenda matendo aliyoharamisha Allah, matendo ya zinaa, matendo ya zinaa. Imamu Tanisamehe, nimepata mashtaka katika nchi nyingi za Afrika Mashariki kwamba wamekwisha kaa takriban miezi 6 hawajasikia hutuba za zina misikitini. Haya, Imam nimeyafikisha. Mengine utajaza mwenyewe Imam. Kwa nini hatutoi hizo hutuba? Mwenyezi Mungu tunusuru. Wakanituma tena ujumbe kwa makamerameni, hawarushaji hata viklipsi vidogo vinavyozungumzia ubaya wa zinaa. Ujumbe umefika, lakini makamerameni mtanisamehe. Mimi kuna kamerameni mmoja hapa rafiki yangu sana wallahi. Wallahi, kisikia niko Tanga anakuja, tunakwenda naye maskini, tunakula mahindi, tunalala. Mwenyezi Mungu aikuze azikuze kazi zenu na kupeni wepesi na ajaze mifuko yenu pesa nyingi za halali. Alete matajiri wa kupeni pesa. Tunarudi. Mume wangu, alhamdulillah umepona. Haya. Akafunga mlango. Malizeni kwanza shughuli zenu, kisha ingieni chooni muoge, alafu njooni na mazungumzo na nyinyi hapa sebuleni. Kile kibinti kifanya kazi maskini, bado kidogo dogo tu hivi. Vitu vingine vimesimama hivi maskini. Bado kidogo, mama ameshakuwa mtu mzima huko. Akusubirini hapa sebuleni hapo. Wameoga, mume anakuja, mke anamuuliza ile shungi ya njano niliyokufunga kichwani ipo wapi? Mke wangu, mke wangu. Sawa, tulia binti, mama, dada, nisamehe, tulia. No, nimekuita na nimejawa na tabasamu, siwezi kabisa kufanya machafu ati kwa kuwa na wewe umefanya machafu na kuahidi, lakini kuanzia leo nimekusamehe liwajhi llah, kwa kumridhisha Allah, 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 nimekusamehe na hatutoyazungumza tena hayo. Sababu ya kukusamehe na mimi kesho nisamehewe na Allah siku ya hesabu. Binti, nawe nimekusamehe, kusanya nguo zako nikupeleke stendi ya mabasi nikurudishe nyumbani, lakini tutakwenda benki nikupe mshahara wa mwaka mzima. Yule binti akasema, lakini dada, mama, na mimi naomba nikwambie kitu baada ya kunisamehe. Akaka mchezo mara ya kwanza tunakafanya, hata siku ile alikutuma akakwambia uende ukamuone yule rafiki yako na akakupa pesa mpelekee na chakula. Alikuwa ni njia ya kutaka kuingia kwenye ako kamchezo. Mimi na mimba miezi 4 unanirudisha nyumbani nikafanye nini? Yule mama akasema, nitazungumza na mama yako, nitaelea mimba na utakapojifungua nitamchukua mtoto na nitakupa mtaji. Faman afa, yule anayesamehe, wa aslaha, akapotezea na kuendeleza udugu, fa ajruhu ala Allah, ujira wake uko kwa Allah, kwa Allah. Kusamehe. Wewe usiposamehe, mama yako amekufa na amesamehe. Akiwa na mimba yako alikuwa anaparamia mti wa mapera, watu wanamuona wanasema hii mimba naye Huyu mama atakuja kuzaa kitoto kibaya, amekuzaa wewe, sasa leo umekuwa meneja. Kwa nini hutaki kusamehe mfanyakazi wako? Kwa nini unamfanya mfanyakazi wako we maskini? Bibi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, unasemaje usiku wa cheo nitakapoudiriki niseme nini? Alimwambia, sema Allahumma innaka afuun, Mola wangu hakika wewe ni msamehevu mno, tuhibbul afwa, wapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe. Nani anataka kuingia mwezi wa Ramadhani, tumo Shaaban, hali ya kuwa hataki kumsamehe ndugu yake? Waislamu, nimalizie na kisa hiki. Baadhi wachache sana tu, baadhi ya mashekhe wavivu wa kusoma vitabu hizo nchi za huko, mashallah, Tanzania tuko vizuri sana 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 sana, maskini shekhe wako vizuri sana. Ndio maana kuna clips nilisikia kwa kuwa alishataka msamaha, tusiazungumzie, kituko vizuri sana. Lakini tunapotoka toka vinchi jirani hivi hapo tasikia mshehe bwana anapenda visa. Mimi ndio nimesomea, ndio masomo yangu, na kwangu vitabu vinakaa mpaka juu hivi, ndio masomo. Sasa tukisikilize hiki kisa kisha tumalize, twende kwenye maulizo, na msiwe na uoga kuuliza. Mimi hupenda mtu aniulize, kwa nini ukija kusali huvai miwani, lakini kwenye mawaidha unavaa miwani? Nitajibu. Shehe, mpaka sasa wanawake wangapi? Nitajibu. Ulizeni maulizo. Kibinti kidogo kilifiliwa na mama yake umri miaka 5. Baba baada ya mwaka akaoa, lakini miezi 4 tu akaona yule binti yake ambaye alifiliwa na mama ameanza kukondeana. Akija anaanza kumtazama tu baba yake, kisha anatikisa kichwa, anapiga kelele, anajigonga kwenye ukuta. Mke wangu, kuna nini? Ana tatizo gani huyu? Labda tu mama yake au bibi yake marehemu tu amesha kufa, labda majini yao ndio yanamsumbua. Huwa namsomea ruqya mume wangu, sina shaka. Sawa. Hali inaendelea, mtoto mpaka anabaki mifupa, yatima. Na nimesema yatima si kwa kaida za kifiqhi, naomba tueleweke, nisije kupigwa radi hapa nikaambiwa amemuita yatima mtoto aliyefiwa na mama. Wallahi, bora mtoto afiwe na baba mara 1000 kuliko kufiwa na mama. Mama ni mama. Mtoto anapofiwa na mama akiwa katika umri mdogo anakuwa kwenye majanga makubwa mno. Siku moja akamwambia mke wangu, oga tumpeleke mtoto hospitali. Mke akasema, mume wangu, unajisumbua bure, mtoto ni majini yanapanda, na ananiambia nataka kumchukua, mama yake anamtaka.
Baba akasema basi niruhusu niende naye kwa shangazi yake. Anendeni. Baba akapita njia za panya, huyo katokea hospitali. Akamweleza daktari, mtoto hasemi. Ye mtoto ni kupiga tu, anajipiga anajipiga kichwani, hasemi. Daktari akaandika mpeleke x-ray. Pigwa x-ray. Majibu yanakuja kwa daktari. Sisimizi, sisimizi ndo wamejaa kwenye ubongo, kichwani na juu ya pua na masikioni, sisimizi. Daktari akabadilika, mchezo huu. Wewe baba, mimi sikubali baba, si polisi. Hii hali sijawahi kuiona, si polisi. Polisi wakaja waliobobea, polisi wanawake wakamchukua yule mtoto, wakampa biskuti, juisi, wakaenda naye kwenye gari. Tueleze unaishije na baba yako na mama yako. Akasema mama amekufa, lakini nikiwaambia msije kumwambia. Hatutomwambia. Sawa, msije kumwambia, tumwambie. Mama huwa ananifunga kamba mikono na miguu, kisha anaweka asali chini, anakuja na karatasi anaweka sisimizi wengi pale juu ya asali, na mimi ananilaza hapo. Wanakotoka wengine sijui wanakuja mamilioni kwa mamilioni, wananiingia puani, kupiga kelele siwezi kwa sababu ameweka kitambara kwenye mdomo wangu au mdomoni mwangu. Na aliniambia nikimwambia baba, siku moja alikuwa anakatakata samaki, nitaukatakata kama huu samaki nikutengeneze supu nikunywe. Ndivyo alivyokuwa anafanya kila siku. Akafanywa operesheni, wakawaondoa, mtoto akawa vizuri. Baba akachukua uamuzi wa kumwambia mtoto, mama yako yuko gerezani, mimi ninaandika talaka. Mtoto akamwambia baba, hapana, na nitakwenda mahakamani siku aliyopangiwa kurudi mahakamani. Baba, hapana, mpe tena nafasi ya mwisho. Baba, unasahau kauli yake Allah, faman afa, yule anayesamehe, wa aslaha, na akaweka mambo nyumbani yatengamae, kisha akapuuzia, fa ajruhu ala Allah, ujira wake uko kwa Allah. Baba, nimeisoma madrasa hiyo aya, kwa nini huwezi ukaibeba hiyo aya ukamsamehe? Mtoto alikwenda mahakamani akaweka kidole, jaji, naomba kuzungumza. Mtoto mdogo miaka 6, nimekuja hapa sikuambiwa na baba, shangazi wala bibi, lakini huyu ni mke wa baba. Jaji, ninaomba msamehe. Jaji, nakuomba msamehe. Kisa ni kirefu, muda umetuishia. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Namwomba Allah kwa unyenyekevu atufanye tuwe waja tunaosikia maneno yake na tunayafuata. Ninamwomba Mwenyezi Mungu atufanye tuwe wafuasi wema wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa fi hadha alqadri kifaya. Pale ambapo mdomo kidogo umeteleza, hiyo haikuwa kusudio langu, na pale nilipopatia Allah azigawe thawabu kwetu sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.